Kukua. Amen. Sasa hauna tofauti na mtumwa. Wewe unaanza kufananishwa na mtumwa. Licha wewe ni mtoto wa nyumba ya ufalme, but kwa sababu umekataa kukua, unawekwa kwa kiwango cha mtumwa kwa sababu bado hujakomaa. Amen. Mtoto akiwa anatoshana kama huyu, hata akiwa na miaka 13, mpendwa, wazazi wake hata kama alikuwa na mali kiwango gani, huyo mtoto hawezi kupewa mpaka vile atakavyofikisha miaka 18 apate ID. Amen. Kulingana na sheria ya Kenya na hata za nchi zingine, ndiposa atakabidhiwa mali ya wazazi wake. Na hata wengine wanangoja mpaka huyo mtu akomae vizuri, ndipo sasa wamrudishie vitu vyake. Lakini kama angali mdogo, hawezi pewa urithi. Urithi huko, but afanye nini? Apewi. So wewe ukikataa kukuwa mtu wa kumwabudu Mungu na vitu vyako, unafananishwa na mtoto mdogo. So wewe unapolia unasema, Mungu, mbona mimi haunikumbuki? Angalia nimefinyika sana. Mungu anasema okay. Anakuja na lollipop anakupatia kwa sababu wewe ni mtoto. Mtoto pia anapewa vitu vikubwa. Huyu mtoto akianza kusumbua hapa, tunampea shilingi 1000. Ananunuliwa nini? Switi. Amen. Ndiye yenye anapewa, alafu mambo yake inafanya nini? Inaisha. So wewe unapokataa kumwabudu Mungu na vitu vyako, unafananishwa na mtoto. Licha wewe ni mtoto wa nyumba hiyo, but kwa sababu ungali mtoto hauna urithi. Watu wengine wakiitisha vitu wanapewa, na wewe unapoitisha unapewa vyenye vinatoshana na wewe. Amen.
Amen.
Kwa sababu ungali mtoto. So Mungu atusaidie sana so that tuweze kukua na tuwe tayari kumtumikia Mungu na kila kitu tulicho nacho. Vile tunaona Musa anaambia Farao, hapa tunaondoka na kila kitu chetu. Tunaondoka na watoto wetu wa kiume, tunaondoka na watoto wetu wa kike, tunaondoka na ng'ombe zetu na ngamia na whatever, kila kitu chenye kinaitanishwa kwa jina letu tunaenda nacho, kwa sababu hatujui tukiwa njiani Mungu atatuitisha nini. Amen. Hatujui Mungu atatuomba nini. Mungu anaweza tuomba kitu chochote. Tunaweza kuwa tumebeba gold, tunasema leo hii nitamtolea Mungu gold, kumbe Mungu naye hana haja na gold leo. Amen.
Amen.
Hey, Mungu hana haja na hiyo. Unaweza kuwa umebeba sadaka nzuri, unasema leo nitaenda nitoe sadaka yangu, nitaenda nitoe leo fungu la 10, na pengine Mungu hana haja na hiyo. Mungu anakuambia kuna dada mwenzako kanisani, uone vile mubariki na zile nguo zako zenye siku hizi hazikutoshi, pengine siku hizi umenona. Amen. Huyu dada ako na shida ya mavazi, enda chukua zile nguo, fanye nini? Umpatie. Lakini wewe unafikiria, hili ni pepo hii. Tena nitoe nguo zangu nipeane kwa mtu. Hii hapana. Amen. Lazima tuwe tayari kumtumikia Mungu na kila kitu tulicho nacho, kwa sababu Bwana ametupa na wakati wowote anaweza itisha. Bwana ameweka mikononi mwetu na wakati wote anaweza sema ninahitaji. Je, uko tayari kumpea ama utakataa? Unapokataa Mungu hana shida.